Foby, wimbo wako ambao umeutoa ama tuseme nyimbo zako ambazo unaziimbia, unaimba kwa ajili ya taifa ama kwa ajili ya Taifa Stars, ni nyimbo ambazo zinapokelewa kwa ukubwa kulinganisha na nyimbo zako za kawaida. Hii inaleta picha gani? Ni kwamba watu wanaamini sana au wanamkubali sana Foby akifanya nyimbo za kitaifa kuliko nyimbo zake.
Amna, unajua neno langu ni lile lile. Unajua mimi na slogan inasema I live music through football and I live football through music. Unanielewa? So nayaishi maisha ya muziki kupitia mpira na naishi maisha ya mpira kupitia muziki. Hawa mashabiki ambao unawaona wananifuata kwenye hizo nyimbo za taifa ndo hao hao mashabiki zangu, kwa sababu mimi wameanza kunijua kwenye muziki kuliko kwenye mpira. Unanielewa? Isipokuwa tu mimi sijawa na consistency ya kuachia nyimbo zangu binafsi kwa siku za karibuni. Kama hivyo nilistop karibu miaka 3 bila kufanya music, na baadaye ndo nikawa na push ule wimbo wa Taifa Stars, unanielewa? So katikati hapa nilitoa wimbo wangu unaitwa Mialma, nimetoa tu video siku ya tatu nikala buyu la gari, ajali mbaya sana, nikaona okay, nikashindwa kupush na nini. Baadaye akaja mashindano ya Chani, kwa hiyo sijatoa tena wimbo ambao unaweza kusema huu ni wimbo official sasa na push kwenye music. Sijisifii, lakini mi ni moja kati ya watu ambao wameinspire watu wengi kwenye kuandika muziki kwenye game ya Bongo Flava. Hakuna mtu atasema, lakini acha niseme mwenyewe nimewa inspire watu wengi kuandika sana nyimbo, yani kwenye uandishi, unanielewa? Huwezi kutaja waandishi Bongo kuniacha mimi. Melodies, uandishi, japo sijiiti Foby Melody, lakini nyimbo zangu ukienda kuzisikiliza ni nyimbo kali na zina uandishi mzuri, isipokuwa tu sijawa na consistency ya kuachia nyimbo kwa muda mrefu sana, lakini soon I'll be back.
Yeah.